Matatu. Kiongozi, heshima yako.
Salama,
Kwema kabisa.
kwema kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Paulo Vintan Ndano, mwenezi wa CCM tawi la Busara, kata ya Saranga.
Tunaelekea tarehe 29 Oktoba, siku ya kupiga kura. Kampeni za mwaka huu 2025 kwa ujumla umezionaje na una lipi la kuzungumzia katika hilo?
Kwanza nasema kampeni zimeanza vizuri na naamini zitaisha vizuri, na wana CCM na Watanzania tumejiandaa vizuri kwa kwenda kutiki tarehe 29 kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinarudi tena madarakani ili kushika dola.
Mambo yanazungumzwa mengi sana kuelekea tarehe 29. Una lipi la kuwasihi vijana na Watanzania kwa ujumla?
Kikubwa tu niseme tu kwamba sisi kama vijana na sisi kama Watanzania tutambue kwamba hatuna taifa jingine zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo chochote ambacho tutakachokifanya kibaya juu ya Tanzania, tujue kwamba tunaleta madhara kwa wazazi wetu, kwa vizazi vyetu vijavyo vilivyopo sasa. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba kila tutakalofanya kwamba tutazame kwanza taifa kwanza. Taifa kwanza ni muhimu zaidi kwa sasa.
Tunaelekea uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge pamoja na nafasi ya urais.
Ndio.
Changamoto ambazo zinatokea kwenye jimbo lako na Tanzania kwa ujumla, unatamani viongozi hao wakishapata madaraka hayo ambayo wanapambania kwa sasa wakufanyie nini hasa wewe kama Mtanzania?
Mimi kikubwa nahitaji zaidi huduma zipatikane vizuri. Kimfano kwenye jimbo letu sisi la Kibamba na kata ya Saranga, changamoto kubwa zaidi miundombinu ya barabara. Na kuna maeneo mengine maji, lakini maeneo mengine pia shule na vituo vya afya, lakini changamoto kubwa zaidi miundombinu. Hiyo ndio imekuwa kero kubwa sana na maji.
Kiongozi anazungumzia miundombinu pamoja na maji. Basi tunaendelea kupiga stori wote tuliokuwepo ndani ya usafiri huu tukielekea viwanja vya Leaders Club. Mimi ni Mwalimu Masingisa, hii ni Mass Media. Usiache kulike, comment na kusubscribe.